Sana kwa sababu ni siku ya kipekee kwanza kwangu binafsi. Kwanza sijawahi kupata nafasi ya kuhudhuria, kukaa pamoja na wasichana wenzangu kuona namna gani tunavyobadilishana mawazo. Kwa hiyo siku yangu imekuwa, yani siku ya leo imekuwa siku ya kipekee sana kwa maana ya kwamba tumepata muda wa kukaa na wadada pamoja na wakaka na kuzungumza changamoto ambazo wasichana wanapitia, mambo gani ambayo wanatakiwa wayafanye wao kama wanawake, vitu gani ambavyo wanatakiwa wasifanye wao kama wanawake. Kwa hiyo ndio siku ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo it has been a very great day kwa kweli.
Mara nyingi tunafanya kazi na shule ya sekondari, na hapa leo tuko shule ya sekondari ya Mtakuja, na tuko hapa kwa sababu ya siku yenyewe ya leo ni siku ya mtoto wa kike duniani. Kwa hiyo tumeona ni vyema sana kuja kuzungumza na watoto wa kike na pia kuwagawia hizi pedi ili kuwasaidia wakiwa kwenye siku zao. Kwa hiyo kama Tai pia tunafanya kazi na vijana ambao wengi wao wanajitolea kufanya hizi kazi, kuendesha hizi program kwenye shule, na ni wito wangu kwa sababu na mimi pia najitolea na Tai kwa vijana wote ambao wangependa kufanya kazi na Tai waje ili tufanye kazi pamoja hii ya kuelimisha jamii yetu. Lakini pia njia nyingine ya kushiriki kama unataka kutuwezesha kama Tai, ukienda kwenye supermarket kuna container zetu ambazo zimeandikwa donate pads, unaweza ukapika pale alafu uka donate pad moja. Lakini pia tuna program ya Wezesha ambayo iko online, pia unaweza ukaitumia. Ukiingia online ukiclick Wezesha unaweza uka donate fund kwa njia ya Tigo Pesa, M-Pesa, na sisi tukanunua hizi pedi tukawafikia wanafunzi wengi.
Na ukiangalia mahusiano kati ya siku ya leo kama siku ya mtoto wa kike duniani na Jali Project ni moja ya vitu ambavyo havitofautiani sana, kwa sababu yote ni kwa ajili ya kumempower msichana na jinsi ya kujitambua yeye kwenye society yake na nafasi yake pia yeye, kwamba ionekane ya muhimu kwake na kwa society inayomzunguka.